Wafanyabiashara wa soko la Chogo lililopo wilayani Handeni mkoani Tanga wamelalamikia kukosekana kwa miundombinu rafiki katika soko hilo ikiwemo choo, hali ambayo inaweza kusababisha kuwepo magonjwa ya milipuko. Wakizungumza sokoni hapo, wafanyabiashara hao wamesema kuna ujenzi wa choo ulianza mwaka jana ila mpaka sasa umesimama, huku wakishindwa kujua mwafaka wake, kwani soko hilo kwa sasa halina uongozi.
Kero yetu tuje tumaliziwe hichi choo kijengwe, sisi wanasoko tupate choo. Soko halina choo mpaka dakika hii. Tujitolea wanasoko wote tujitolea kuchimba shimo, lakini mpaka leo tumeona kimya. Yaani hiyo kero yetu.
Tangu mwaka jana mpaka sasa hivi hali ni kama unavyoiona. Baada ya kujengewa choo tukajengewa dampo, lakini kero kubwa iliyokuwepo, soko la Chogo halina miundombinu. Mkuu wa mkoa ametoa bati 100 na simenti 100, lakini mpaka sasa hivi tumetelekezwa. Watu wafanyabiashara wanaibiwa hapa biashara zao kila siku.
Kama mimi hapa na grocery sina choo, wateja wangu hawana sehemu ya kwenda chooni.
Afisa biashara halmashauri ya mji wa Handeni Bilisam Boniface amesema mpango wa kujenga choo cha soko upo pale pale na juhudi za kumtafuta mzabuni zinaendelea ili kuondoa kero hiyo kwa wafanyabiashara hao.
Katika suala la choo kwenye soko kuu la Chogo, tunacho choo cha awali ambacho kinatumika kwa sasa na wafanyabiashara, lakini kwa maana ya kuongeza huduma, halmashauri imetangaza tenda kwa njia ya jenga tumia kabidhi na kukaribisha wadau ili wachangamkie fursa hiyo, wajenge choo kwa wakati, kwa sababu kwa sasa kulingana na ukubwa wa wafanyabiashara au idadi ya wafanyabiashara waliopo, kunahitajika vyoo vipatavyo viwili.
Aidha, mfanyabiashara Rajabu Tumbotumbo ameishauri serikali kupitia Wizara ya Afya kuendelea kutoa elimu ya kujikinga na ugonjwa wa korona, kwani wapo wananchi wanaogopa kunawa mikono.
Wanaokuja kutoka vijijini kuleta mboga zao, kuja kununua mahitaji yao, wanapokuta vindoo kama hivi, wanajua kabisa hapa labda kuna mtu amewekwa, labda anashika fedha. Kwa hiyo ni vyema mimi nishauri serikali itoe darasa kubwa kwa wale wenzetu wanaotoka vijijini wanaokuta vindoo kama hivi vya kunawia maji kwa ajili ya kujikinga na huu ugonjwa ambao wa maambukizi ya corona.
Wakati huo huo, wafanyabiashara hao wa soko la Chogo wameomba kuongezewa vifaa vya kunawia mikono kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa korona, kwani vilivyopo havitoshelezi. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.